Watu wa relay. Nani waliparticipate relay kati yenu? Hey, nice, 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 nice. Wow, wow, wow. Naona. Aha. Relay kuna mbio gani nyingine? Eh?
100 meters.
100 meters. 18.
Cross country. 1500.
Cross country ni how many times kwa field? Eh? Na race ile, si ndio? Ama inaitwa nini? Walking race. Very well. Katika hizi mbio utapata kujua ya kwamba unapokimbia lazima ukuwe umefanya zoezi. Namba 2, unapokimbia lazima ukue ya kwamba uko na nguvu ya mwili. Huwezi kimbia ukiwa mnyonge na ukiwa mgonjwa, si ndio? Unapokimbia utapata kuwa ya kwamba umevaa mavazi ambayo sio mazito, ama unaweza kimbia na bagi ikiwa imejaa vitabu. La hasha, si ndio? Unapokimbia utapata ya kwamba utatoa hizo nguo mzito, huwezi kimbia na jacket. Utatoa uvae kinyasa kama wengine wetu, na halafu uweze kukimbia. Na katika hizo mbio utapata kuona ya kwamba unapokimbia kuna wale pia ambao si wa shule hili ambao mtashindana nao. Vivyo hivyo kuna mbio ambayo inaitwa mbio sahihi, na hii mbio ni mbio ya kufika wapi?
Mbinguni.
Now katika hizi mbio ni the same, na tunapokimbia tunafaa kujua ya kwamba unapokimbia mbio hizi za kawaida zinalinganisha na hizi mbio zingine ambazo kila mmoja wetu anakimbia. Na hizi mbio ni either kijana, msichana, mzee ama everyone ako katika safari ya kukimbia hii mbio. Na mbio sahihi kuna mambo ambayo tunayoyatazamia. Unapokimbia mbio ya kawaida unatazamia nini mwisho? Kuna nini mnafanyiwa mkishinda? Kuna zawadi. Nini kingine? Unapewa glucose, unaweza pongezwa, na halafu shule itakayoshinda inaendelea, si ndio? Mnaanza sijui local, mnaenda region, mnaenda sub region, halafu mnaenda county, and then mnaendelea tu hivyo. Vivyo hivyo kwa katika mbio hizi ambazo ni za kuelekea mahali huko mbinguni, kuna lile lengo kila mmoja analo litazamia kwamba atalipata. Ya kwamba number 1, kuna zawadi kila mmoja wetu atakayemaliza safari hii atapata. Sawa? Na hii zawadi itadepend. Hatutapata zawadi zote sisi. Ina depend vile wewe ulifanya zoezi na ukakimbia hizi mbio zako. Namba 2, tutapata kuona ya kwamba unapokimbia hizi mbio za kawaida utapata ya kuona ya kwamba kuna zile instruction ambazo ziko katika uwanja. For example, hii mbio ya relay, utapata kujua ukiachilia hicho inaitwa nini, hicho kijiti kinaitwa nini? Baton, si ndio? Utapata ukiangusha you are disqualified. Si ndio? Ukiangusha unapokimbia, hata ukifika huko nyinyi mtakuwa disqualified. Tu unapokimbia katika hizi mbio zingine, for example, urushe mwenzako aweze kuanguka, utapata kuona ya kwamba wewe unaweza kuwa disqualified. Kwa nini? Ulizuia mwingine akakimbia. Vile vile, wapendwa, ningependa kuwajulisha ya kwamba katika mbio ya kufika mahali, katika hizi mbio sahihi za kuelekea huko mbinguni, kuna ile kitu ambazo sisi sote tunafaa kuwa tunafuata, instruction, and it is the Bible. The word of God is the instruction that God has given us, that as we are learning, as we want to reach the reward that God has kept for us, that we need to follow the instruction that God has given us. And the instruction are right here. So if you don't read the instruction, you will find yourself many times you are falling away, and then you will not be able to reach at where God intends you to reach. Bwana asifiwe. And therefore, I am encouraging you, as you are young as you are, that God has given us an opportunity, each one of us, to learn this race with endurance. Unapozimia katika, for example, katika mbio za kawaida, ukimbie, usikie ni kama hutamaliza utoke, utapata zawadi. Vile vile, katika mbio hizi, kila mmoja wetu tunafaa kukimbia kwa saburi ama endurance. Alright? You run with endurance.
That even if you feel that you are weary, that you cannot continue, that you will still have hope that me, I need that reward that God has kept for me and for you. Do you know the reward? Unajua hili zawadi ambalo Mungu ametuwekea? Nani anaweza jaribu ni gani? Kuna zawadi ambalo wote ambao watakaweza kukimbia kwa saburi na washinde katika mashindano hii ya mbio hii sahihi, ya kwamba kuna zawadi liko.
Nimekuambia.
Yes, somebody? Yes.
Eternal life.
Eternal life. Thank you. God bless you. Ya kwamba ni maisha ya umilele. Nani angependa kufa hapa sasa? Nani angependa sasa nimuombee afe? Kukufa, unaweza penda kukufa? Eh?
Ah, simuona nikijikuna kwa kichwa.
We, hakuna yeyote anaweza taka kukufa, si ndio? Nani angependa kugonjeka? Nobody, si ndio? Katika maisha ya umilele utapata kujua ya kwamba hizi vitu zote ambazo huwa sisi tunatamania kuishi kwa furaha utapata katika maisha ya umilele. Ushindi utapata huko ni ya kwamba it is the new norm, ya kwamba kila kitu ambacho unachokitazamia utakuwa self-satisfied, that when you see the Lord you will always be satisfied. No cries, no ukosefu wa school fees, si ati utatembea bila viatu. Sisi sote tutakuwa and we are walking there, each one of us, kwa sababu hili ni zawadi ya watu ambao walikimbia kwa saburi. Hawakukufa njiani, hawakuachia njiani, ya kwamba walikimbia hadi wakashinda. It is our challenge today that God has called us that we run this race, every one of us. And where does it start? It starts when you have Jesus Christ. And that's when the race begins. Niliwaambia kama haujapata kumjua Yesu ama haujapata kuokoka, wewe hauko katika hii safari na unakimbia mbio zako bure, utaelekea jehanamu. But I am coming to present many of you probably hii inaweza kuwa ni wakati wangu wa mwisho. Mimi nimemaliza Bible College hapa, ama maybe next week mtaniona. Lakini kuna wale tu watafanya uamuzi ya kwamba mimi ninaamua kukimbia hii mbio na ninakimbia kwa saburi na sitaangamia, sitaachia njiani. And you have been called and you have been empowered. And when you receive Jesus Christ, sometimes or every time when you receive Jesus Christ, there is that empowerment ya kwamba yeye anakusaidia. Biblia inasema ya kwamba in the book of First Peter ya kwamba he has given us that we require to live in a godliness life, in a godly life. Are you willing to run this race? Are you running this race? Or are you still wanting to run and you don't know how? Ni kweli. Je, wewe unakimbia ama wewe ndio ulikuja kuleta wengine waweze kusoma? It is part of the race that if you have been taught, na najua ya kwamba the teachers here want you to be people of discipline, want you to be people or students ambao ni watu ambao wanaweza heshimika. But some of us come to school because it is a school. I'm saying some of you. Utapata kuona ya kwamba then most of us hata tukikuja kwa this PPI, some don't even take like it is kitu. Hii ni new norm, ni kitu yenye imekuwa tu imewekwa hapa. But I'm letting you know that it is learning the race with endurance. Praise the Lord. Najua kila mmoja wetu Tunakimbia. Na pengine huko hapa pia ulianza lakini ukaona ni kama hakuna uwezekano, hata hujui nini, mbona ukimbie hii safari. Lakini Mungu anakuhitaji siku ya leo ya kwamba ukimbie hii safari kwa uvumilivu, kwa saburi. Amen. Ningependa niulize swali. Ni wangapi waliokoka last time? Wenye tuliokoka last time. Thank you for hii mikono. Je, kuna mambo imebadilika katika maisha yako? Haya, hiyo ni swali utajiuliza. Namba 2, ni wangapi hawakuokoka? Haya. Swali kwenu, mungependa kuokoka? Haya, nataka tusimame. Wenye wameinua mkono wasimame tu hapo. Haya, sisi wengine tufunge macho. Wengine tufunge macho. If you want to receive Jesus Christ, it is your time to make a decision. Haya, inasema hivi, wewe mwenye unaangalia nyuma. If you confess that Jesus is Lord and you believe that God raised him from the dead, we mwenye unapiga kelele hapo. If you confess that Jesus is Lord and you believe that God raised him from death, you will be saved. For it is by your faith we are put right with God. It is by our confession that we are saved. If you confess that Jesus Christ is Lord. Jesus kuwa Lord ni kumaanisha yeye ndiye utaweza kumwamini akuongoze. Being Lord ni kuwa Bwana kwa Kiswahili, ya kwamba yeye ndiye atakuwa msaidizi wako, si ndio? So if you confess that Jesus Christ is Lord and you believe in your heart that he will guide you, you get saved. I want to ask you, do you believe that Jesus Christ came, died, and rose again for the sake of our sins?
Yes.
Then say, Lord Jesus, I believe in you, that you came, died, and rose again.
Lord Jesus, I believe in you, that you came, died, and rose again.
I believe in you in my heart, that you will be my Lord of life,
I believe in you, in my heart, that you will be my Lord of life, and I will walk with you.
and I will walk with you in Jesus' name.
In Jesus' name.
Nataka niwaombe, inua mkono wako wa kulia. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa sababu ya wanafunzi hawa. Asante ni kwa sababu wewe ndiye ambaye wamekuamini. Na ninakushukuru ni kwa sababu Bwana, kuanzia siku ya leo wamefanya uamuzi na wameamini ya kwamba Bwana wewe ndiye uliwakufia na ukafufuka na ukaokoka na kuchukua dhambi zetu ili kwa ajili tukaweze kuokolewa. Siku ya leo tumeokoka na ninaamini ya kwamba kupitia kwa Roho wako Mtakatifu utatusaidia tukaishi maisha ya kukupenda, maisha ya kupenda wenzetu, maisha ambayo ni ya kukutembea pamoja na wewe. Tusaidie Bwana hata katika tunapokimbia hii mbio sahihi, ya kwamba tukakimbia kwa saburi na tukaishi katika maisha inayokupendeza. Asante ni kwa sababu ya kila mmoja, ukawasaidia hata wale ambao Bwana hawajaokoka. Mungu wangu, ukaweze kuwaguza mioyo yao, ikaweze kuwa ni mioyo ya kubondeka. Pokea sifa ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante ni kwa sababu ya wazazi wao pia wengine ambao Bwana hawajakuwa na katika misingi ya wokovu. Mungu ukawasaidia hawa wakatumike kama ambassadors, wakaweze kuwafikia na wakaweze kuwaelekeza kuhusu wokovu. Mungu ni asante katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu yao Bwana. Wengine wameanza safari, lakini wengine hufika mahali na wafifia. Hawa hatafifia Mungu utawasaidia. Wengine watakuwa watu ambao ni wa heshima na wa kuheshimika. Mungu utawasaidia hata kufanya maamuzi yaliyo mema. Wasaidie pia wakafanya uamuzi wa kusoma neno lako, wakaweze kupenda maombi na wakakuweze kukupenda zaidi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.